Mheshimiwa Mama Mkuu wa shirika hili, Sister Maria Sante, Mheshimiwa Mama Mkubwa wa hii jumuiya ya Maria Goretti Same, Sister Subira, wapendwa wa Benediktini wote, ni siku yenu, siku ya heshima, siku kubwa. Ninyi watawa wote, hasa wa kike, ni siku yenu, siku maalum kwamba mnaongezewa hawa masista wapya kwenye kundi lenu, hasa ninyi mnaofanya kazi katika jimbo letu la Same. Mhashamu Baba Askofu, Baba Koda, waheshimiwa mapade, kwanza asanteni kwa kuwaheshimisha hawa masista. Tulianza polepole na naongezeka. Tulianza polepole kwa mashaka labda, lakini Mungu yupo, Mungu anasaidia. Mnaongezeka, mnakuwa wengi. Wapendwa sana wazazi, ndugu na jamaa wa hawa masista watarajiwa, masista wapya, ndugu wote mliopo hapa kanisani na wengine wote ambao mnatufuatilia kupitia vyombo vya habari, mitandao. Siku hizi ukiwa unaongea mahali lazima uwe macho, kuna mitandao iko kila mahali. Zamani tulikuwa tunaangalia kama kuna mtu anasikiliza, lakini siku hizi wala hujui ni nani anayekunukuu, unasikia tu habari zako kwenye mitandao. Basi wapendwa, kama alivyoanza kwa kusema mama mkuu, leo ni siku kuu, siku kuu ndio kuu kwetu sisi wanasame hapa na kwa shirika la Wabenediktini wa Mtakatifu Anyesi Chipole, lakini katika hasa nyumba hii ya Maria Goretti, kwa sababu kundi la hii nyumba linaongezeka. Kundi la masista wa Benediktini wa Mtakatifu Anyesi kwa ujumla wake linaongezewa wanachama. Na ninyi wazazi mmesema kwamba mmewatoa watoto wenu kwa uhuru kabisa, mkawaacha wafuate ile sauti ya Mungu walioisikia, wakawashirikisha bila shaka, halafu ukaambia binti zenu, binti zetu, binti nenda mbele, hatua kwa hatua. Bila shaka haikuwa dhahiri sana pale mwanzoni, wito ni kitu kinapaliliwa kidogo kidogo, hatua kwa hatua, na miaka inavyoenda mtu anakuwa katika umri, pia kile anachokitafuta anakiona vizuri zaidi, anakielezea vizuri zaidi, na kinaleta maana kwenye maisha yake, lakini hata maisha ya nyumbani pale alipotokea na marafiki zake, marafiki wao wakiwa shuleni kule wanasoma, halafu wanajitenga kidogo na marafiki wengi tu mlikuwa nao, bila shaka mnajitenga, mnaanza kufuata njia nyingine. Hii ndio njia aliyofuata mzee wetu wa imani Abraham. Alikuwa na wengi tu pale Uru kwa Kaldayo alipoanza kuitwa, na sidhani kama wito wake ulikuwa siku moja, kwa ghafla tu, Abraham twende, ondoka, nenda. Kulikuwa na matayarisho kwamba anasikia kuna sauti ya Mungu, sauti ya aliye juu zaidi. Kuna kitu ambacho si sawa katika hali ya kawaida. Kwa sababu alikuwa na wazee wenzake pale kimjini, pale kijijini. Sasa unajitenga na wazee wenzako, unaanza kuandaa ng'ombe, na alikuwa na ng'ombe wengi Abrahamu. Jozi nyingi za ng'ombe. Alikuwa na punda wa kutosha, punda. Magonji wala hayahesabiki. Yametajwa kwenye neno lakini hayahesabiki katika hali ya kawaida. Unakuwa na kondoo wengi kiasi ambacho mwanzo na mwisho hujui ni wangapi, na kama kuna wengine washapotea njiani una habari. Lakini ndivyo alikuwa na wanyama wengi. Sasa anaambiwa katika neno la kitabu cha Mwanzo tuliosikia ile sura ya 12 kwamba Abrahamu, toka wewe na jamaa yako na uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Kumbuka kwa kweli ni kwa imani tu, ni kwa imani mtu utoke. Unajua mahali ambapo mtu ameishi hapo ndio kwake. Hapo ndio kwake, na kuachia nyumbani na kuondoka sio kitu rahisi. Aidha iwe ni mazingira magumu ya vita labda, ndio mtu anaacha nyumbani kwake anakimbia kabisa na nyumba yake na nini na kila kitu anakimbia. Katika hali ya kawaida mtu haachii nyumbani kwake. Hata ukidharau nyumba ya mtu usema wale wanaishi na vijumba vyao vya manyasi manyasi tu, ni nyumbani kwake, ni nyumba yake, amekulia pale, na makaburi ya wazee wake, babu, bibi wa zamani yako pale. Sio rahisi mtu aache nyumbani kwake na aende mahali pengine. Vijana inakuwa ni rahisi. Vijana hawana ile attachment. Vijana hawana attachment sana na si wanaacha wazazi wako wazima, wanaondoka zao. Unakuta tu unasikia mtu yuko kule, yani mtu ametoka huku kwetu huku unasikia yuko kule Songea, yuko Chipole, anatafuta, mtafutaji, anatafuta kama ni mahindi tunanunua kule sisi wa hapa. Alafu polepole baada ya miaka kadhaa unapazoea mahali, unasema mahali panapofaa kuishi ni hapa bwana, na unaishi huko. Lakini kwa mzee, hasa mtu ambaye ameshaingia kwenye maisha, maanake ameoa au ameolewa na watoto wake, haachi. Na unaposikia kwa wale ambao mnafuatilia, mnaposikia kwamba kuna huko Ngorongoro ndugu zetu wafugaji mmekataa kabisa kuondoka. Wengine waliondoka kwa hiari, tumesikia na imetangazwa kwenye vyombo vya habari, mliondoka kwa hiari yenu. Lakini wapo wengine wamebana kabisa, hawaondoki. Leta majeshi, leta polisi, wanazunguka na nini, mtu haondoki. Hapa ni kwangu, niko tayari kufia kwangu. Lakini naomba nirudie, pia wapo watu ambao tumesikia, yani naongeza kuhusu Wamasai, wapo Wamasai ambao waliamua kuondoka kwa hiari. Nadhani hiyo haina ubishi pia. Vyombo vingi tu vya habari vilitangaza. Lakini tunapoangalia mitandao, maanake mitandao nayo imekuwa ndio shule. Tunaona kwenye mitandao pia kuna wengi tu wako kule ndani na wamesema pale hawaondoki. Sasa wataondoka baadaye, watabembelezwa mpaka waondoke, mimi sijui. Au watabana moja kwa moja wapambane na serikali, mimi sijui pia. Mimi sijui. Lakini nishasikia kwamba kuna watu wameenda sehemu za huko Handeni kwa hiari, yani hawa ndugu wa Masai. Kwa hivyo ni watu ambao wana attachment na nyumbani kwao.
Kama hata na mimi nina attachment na nyumbani kwangu, na kila mmoja na attachment na nyumbani kwake alikozaliwa. Sasa kwamba wataondoka sina uhakika, na wataondoka wote sina uhakika pia. Maana ni muda mrefu tangu waambiwe tusikie kwamba wanaondoka kwa hiari. Lakini nilishangaa juzi niliona kwenye mtandao, kumbe bado wako wengi. Wako Wamasai wengi tu kule Ngorongoro. Sasa wataondoka ondokaje? Kwa malori, kwa mabasi, mimi sijui mpaka wafike huko Handeni. Na Handeni kuna makazi kiasi gani mimi sina uhakika pia. Sijafika. Mimi sijafika, labda mmoja wenu amefika. Labda wengine, nasikia kuna wengine walienda na wakaondoka tena. Walienda kwa hiari kabisa. Kufika pale wakafunga safari upya, wakarudi kule walikotoka. Sasa ni ukweli, si ukweli, sijui. Maanake kwa kweli maneno ni mengi kwenye taifa hili na hujui nani anasema ukweli na uongo. Hujui. Ningetegemea kwamba serikali inakuja mstari wa mbele mara moja inatoa clarification na kusema kwamba si kweli, hakuna Mmasai ameshatoka kule Handeni akarudi Ngorongoro. Sijawahi kusikia kiongozi anasimama na ku clarify mambo haraka. Sio unaacha watu wanaongea umbea na uongo, labda mpaka uongo unakuwa ni ukweli. Uongo ukiuacha tu ukaendelea kuongelewa ukaongelewa unakuwa ndio ukweli. Si kwamba unabadilika unakuwa ukweli, lakini inakuwa ndio kinapokelewa kile ambacho unasikia ambacho hakijafafanuliwa. Watu wanaongea, wanaongea, wanaongea kule, wanaongea mpaka baadaye kinaonekana na watoto wadogo washapokea kitu. Ndio ukweli. Kwa hiyo kizazi kinachokuja tunakidanganya kama ndio ukweli, kumbe si ukweli. Basi ilikuwa hivi katika kitabu cha Mwanzo. Basi Abrahamu alianza kwa safari hiyo ndefu ya kutojulikana ni wapi mpaka alipofika. Mpaka alipofika akajua, hala, mahali penyewe ndio hapa, lakini hakujua. Sasa kati ya ninyi wanovisi masista, mimi sijui mlikuwa mnajuaje ukweli kiasi gani kuhusu hata kuhusu Same tu. Mlikuwa mnajua Same kweli kwenye ramani? Eti unajua Same kupita kwenye ramani. Sasa una ramani, unajua ramani ina vitu vingi. Ramani ina vitu vingi. Sasa kwenye ramani unaona hiyo milima na mabonde. Hiyo safari ndefu kutoka kule Sumbawanga kwa mfano, au kutoka kule Rulenge Ngara, au Kayanga. Mimi ninavyofahamu ni mbali, mimi ninavyofahamu ni mbali sana. Safari ya siku mbili unakwenda hivi. Ulikuwa unafahamu yeyote? Ulikuwa unafahamu Sister mkuu, mama mkuu? Asante. Haumfahamu. Sister Subira ulikuwa unafahamu? Haumfahamu. Ulikuwa unafahamu sister yeyote kati ya hawa? Haufahamu. Lakini unafunga safari huyo. Na wengine bahati nzuri mlisindikizwa na wazazi wenu kuja. Yaani hiyo naiheshimu sana. Niliona wazazi wengine kabisa siku ya kwanza kabisa wamewasindikiza vijana. Sisi tulivyoanza hakuna wala mzazi hana habari. Wala hajui kabisa. Sisi tunaenda tu huku, yaani unakuta watu wengine huko njiani ndio wazazi wako na nini na nini. Na mimi siongei kama mimi kama sababu mimi ni mwanamume. Wewe ulize masista wale ambao wana umri kidogo. Waliamka tu unaenda hujui unakoenda. Wengine walienda mpaka Uganda huko. Ndio huko unafuata wito. Wengine mpaka Kenya kati yetu hapa. Na watu wa Kenya wanatoka Kenya wanakuja mpaka hapa. Hawajui hata Same ni wapi, maskini wa watu. Hawajui. Lakini wanakwenda. Wanakwenda mpaka kieleweke. Na leo ndio kinaeleweka. Sasa ndio kinaeleweka vizuri kwamba Sumbawanga kumbe si mbali sana na Same. Kayanga yani ni karibu na kule Uganda kabisa, karibu kabisa mpakani kule. Lakini kumbe si mbali sana. Rulenge Ngara hapo ilikuwa inaonekana ni kama Rwanda sio nini, wala sio mbali. Ni hapo karibu hapo.
Tena si mbali kwa sababu si mko hapa, ni hapa. Rulenge Ngara ni hapa. Kwa hivyo mimi napenda kuwashukuru sana kwa huo moyo wa imani. Na wazazi, wewe kupeleka mtoto mpaka kule Dido. Sasa unatafuta nini kule Dido? Alafu na kibodaboda, usio kabisa kama ni gari hata una kibodaboda, mzee umetoka kule Sumbawanga, alafu unamsindikiza au mama mpaka binti yako mpaka anaingia kule, mnachukua si boda ngapi? Sisi tunawapongezeni sana sana kwa huyo moyo wa imani wa kumtafuta Mungu kwa namna hiyo, kutafuta wito, kuendea wito kwa namna hiyo. Sasa kabla hatujaingia kabisa kwenye neno, na bado tuko kwenye introduction. Mlisikia kuna mahali niliwapongeza mapadre. Alafu inatoka moyoni, hii naisema inatoka moyoni. So mimi unajua kule mwanzo nidhani kama nimekosea, tulivyohangaika mpaka tukawashawishi masista wa Benediktini wa Mtakatifu Agnes kule Chikole waje mpaka Same, tukapanda na masista wa mpaka kule Dido, tukaonyesha nyumba ya kuanzia malezi ndio hii hapa, unaiangalia nyumba, lakini wenyewe wanaridhika tu, wanasema unajua Mungu ni popote anapatikana, popote pale. Kwa hivyo pale wakajiestablish pale, wakaniambia tu tungeomba sasa maji yanapatikana wapi? Kweli kulikuwa na ukame fulani, hakuna maji kabisa. Kwa hivyo tukaenda kununua haya inaitwaje, ni magudulia nini? Masiptank. Tukaenda kununua masiptank ili wapate maji ya mvua endapo itanyesha. Endapo itanyesha. Tukaenda msituni kule msituni kabisa kutafuta chemchemi. Na kumbuka sisi kuna wengine wengi wanaishi pale, wakati ule bado Dido yetu ilikuwa inafanya kazi. Ya ni pre form 1, pre-propedeutic. Basi inafanya kazi, lakini unaona watoto wanaamka saa 9, saa 10 kwenda kutafuta maji. Na hawa masista hawa wanafuata nyuma hawa, nao hivyo. Hawa novisi wanafuata nyuma mpaka tunapata maji, wanabeba kwa ndoo, kwa galoni. Hivyo hivyo. Wala hamku. Mara mwingine ambao mtu hana imani, anasema maisha gani bwana? Anavua nani lenu huko, anaondoka zake. Sasa maisha ni zaidi ya Dido, watasema namna hiyo. Kwa hivyo mimi naelewa mwanzo ulikuwa mgumu sana. Sana. Je, kumeshakuwa na fadhali kubwa? Ndio. Mimi natoa ushuhuda. Fadhali ni kubwa mno. Na afadhali itakuwa ni zaidi na zaidi. Je, tumekuja kutafuta maisha luxury? Kama ni luxury imewaleta hapa masista wangu wadogo. Kama ni luxury kwa kweli umekosea njia. Lakini kama ni kumhudumia Mwenyezi Mungu, kuhudumia watu wa Mungu, kazi ipo nyingi. Ipo nyingi. Na nimefurahi sasa hawa masista polepole walinipa habari kwamba kuna baba anaomba ubatizo kati ya hawa wafugaji. Anaomba ubatizo. Walianza kazi hiyo lini? Mimi sijui. Hiyo katekesi mlifanya lini? Sijui. Sasa leo ndio nimeshuhudia na waona hapa. Hawa ni kazi ya mikono ya hawa masista. Ni kazi ya mikono yao. Hongereni sana masista wangu. Sasa sisi mapadre kama tusinge waruhusu wale tukawavuta mpaka wakaja, awali tungewapataje? Tungewapataje? Kundi la Mungu lipate kuongezeka. Wewe tunahitajiana, huyu afanye hii na huyu afanye hii na huyu afanye hivi, kule kama dofa kule kule kule. Mimi ningefanya huko namna lini kama sio dada wadogo walianza kule? Tuache kila mtu afanye kazi ya Mungu na tuwa encourage.
Kila mmoja afanye kazi ya Mungu. Kama waliporudi wanasema wale walipelekwa wawili wawili na Yesu, wakatoa habari kwamba tumefanikiwa sana, na huyu akasema tumefanikiwa sana, na mwingine akasema hivyo hivyo. Waache mashirika, mmoja mtoe ripoti kwetu kwamba mmefanikiwa hiki, mmefanikiwa kile, mmefanikiwa hiki. Mimi niwaambie ni siri ya moyo wangu. Mimi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba sina lawama kwa jambo hilo, kwa jambo la kwamba nimeleta masista huku na huku, mashirika mbalimbali yakaja Same, kundi la sisi watendakazi limeongezeka. Sina lawama, na Mwenyezi Mungu akitaka tu kunichukua na nichukua. Mimi niko tayari kwa sababu kazi yangu nimeshafanya. Mimi nimefanya kazi yangu katika mazingira magumu, nimewaleta, na sijui ungeniambia nina uhakika na ninachokifanya, sina uhakika. Niwaambie ukweli, sikuwa na uhakika. Lakini kuna mvuto fulani na msukumo fulani ambao ulikuwa unaniambia hebu fanya mazungumzo na hawa, fanya mazungumzo na wale, fanya mazungumzo na hawa, hivyo hivyo. Nikafanya hivyo na tumeongezeka. Na nataka muongezeke masista, muwe wengi. Kila mtu wa si wa Masai tu, wa Masai ndio, lakini na Wapare na Wajaga na wanani na Wangoni wanafanya kazi kwenye jimbo letu hili, wako wengi, makabila mengi. Hata watu wa Kayanga wako hapa. Hata watu wa Sumbawanga kama sikosei mko hapa, hata wengine wanaimbisha huko. Kwa hivyo tuko wengi, tuwavute waje. Sasa mmekuja. Sister, asante sana. Sister, asante, asante sana. Asante sana kwa wewe masista wote. Na hii kazi ya kuanza hili shirika au branch ya Same haikuwa rahisi, niwaambie ukweli. Haikuwa rahisi, lakini nao kwa moyo mmoja. Na nakumbuka walezi wote, hata walezi wengine, ilikuwa kazi kule Dido. Walezi wengine, lakini walipambana. Walipambana kule. Hivyo hivyo, twende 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 twende. Mwanzo mimi nakumbuka mwanzo haikuwa positive, haikuwa kitu kizuri. Kuna watu walipinga. Mwanzo ulikuwa mgumu. Na kulikuwa na maneno ya chini kwamba hamna kitu hapo. Sasa kile ambacho hakuna kitu kimekuwa ndio hiki mnachoona. Hawa masista. Ndio hawa. Leo hii ninavyoona kwamba hii ndio siku ambayo nini? Hiyo ndio siku. Hapo sio siku hapo. Kizazi ndio. Hiki ndicho kizazi kinachomtafuta Bwana. Hebu imbeni tena kidogo. Maana kale kawimbo hata mwaka jana nadhani mlikaimba tena. Moja, mbili, tatu. Sister, naomba ukae kwenye kinanda vizuri. Wewe sister anapiga kinanda, eh? Alafu tutakuwa na mmoja wetu, mtoto wetu hapa atakuwa anapiga kinanda pia. Mtaona tu. Pole pole. Mtaona na mtaona mambo makubwa tu yakifanyika.
Shirikisha uso wa Bwana kwa watu wengine wote. Kile ambacho wazazi pale walisema uinjilishaji, wafanye kazi ya uinjilishaji. Ndio. Na kazi hiyo ni ya kila mmoja. Ni wajibu wetu sote ili uso wa Bwana upate kufikia kila mmoja. Sasa wapendwa, kuna mzee mmoja ana miaka 92 nadhani. Huyo mzee alishakuwa mwalimu wangu, ni mzee Mkapuchini, Padre Mkapuchini. Kwa jina anaitwa Egifrid. Yuko katika jimbo la Ifakara kwa sasa. Na huyu nishamsikia mara mbili mara tatu akiambiwa aseme neno kama wosia wake kwa sisi wa Tanzania. Alifanya kazi hapa kwa miaka, alikuja mwaka 50 na kitu. Mwaka 1950 hivi ndiyo alikuja Tanzania. Na yupo. Na anasikitika hana mtu mwingine yote ambaye wa umri wake wanafahamiana hata kwenye shirika. Kwa hiyo inamsikitisha, lakini hasikitiki kwa sababu yeye anasema kwamba, na ni kitabu hiki cha Mwanzo sura hii ya 12, pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Abrahamu atoke na aende katika nchi ambayo atamuonyesha. Naye alikuja Tanzania, alikuwa hajui Tanganyika ni wapi. Alikuja wakati wa Tanganyika. Hiyo wakati mwingine hampendi hata neno Tanganyika litajwe, lakini alikuja Tanganyika huku. Sasa alikuwa hajui ni wapi. Aliambiwa na wakubwa aende na akaja. Sasa anasema kama Abrahamu alivyoambiwa kwenye aya ya pili sura ya 12, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Hapo wale ambao wananisikia nikisema Kisangala Juu ni taifa kubwa, ni hapo natoaga maneno haya. Ni hapo niliyatoa maneno. Nitakufanya uwe taifa kubwa. Nitakubariki na kulikuza jina lako. Nawe uwe baraka. Kwa hiyo mkisikia wale hapa mnasikia baraka tele, ujue ni hapo wanatoa. Baraka tele. Sasa huyu padre Egifrid anajiona yeye amebarikiwa sana. Anajiona hivyo. Mzee wa miaka 92 na bado ana nguvu. Ana nguvu sana. Anaweza kuendesha baskeli kilomita 20. Kilomita 20, 10 kwenda, 10 kurudi. Na sio kwamba kwenye barabara nzuri, hapana. Sehemu za kule Ifakara. Sasa yeye wosia wake anasema kwa umri wake alikaa Tanzania hapa, aliona maisha ni baraka tu. Ni baraka tu. Wengine tunapata ile inclination ya kutoa laana. Laana, yani mara moja mtu akichokoza unataka kumwachia laana, lakini yeye anasema tu baraka tu. Baraka. Anayekubariki Mwenyezi Mungu alisema, nami nitambariki. Anayekubariki wewe Egifrid nitambariki. Ndio maana anasema ni mimi nimebarikiwa sana. Halafu watu wengi wamebarikiwa kupitia yeye. Hizo baraka anazopata na watu wengine wamebarikiwa sana. Ikiwa ni pamoja na mimi Rogath, kwa sababu nilikuwa mwanafunzi wake. Nimebarikiwa sana. Mimi hapa nimebarikiwa sana kwa sababu ya huyu mzee. Anayekulaani nitamlaani. Huyo ni Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaruhusiwa kulaani, sio? Maana ndiye amesema yeye anaweza kalaani endapo kuna mtu atalaani naye atalaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Kwa hiyo huyu mzee Egifrid anajiona kwamba Tanzania amekutana na watu makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, dini mbalimbali, na hawa wote wamebarikiwa kupitia yeye. Na kwa namna hiyo Mwenyezi Mungu anawaita hawa watu makabila mbalimbali ni mataifa. Mataifa mbalimbali ya dunia yamebarikiwa kupitia mzee Egifrid. Kwa hiyo na ninyi masista, kwa bahati nzuri hakuna, nikisema bahati nzuri ni kama na si kweli, sio bahati nzuri, kwa labda bahati tu. Kwa bahati hakuna anayetoka Same wala hapa Kilimanjaro. Ninyi mmetoka mbali, lakini kwa moyo, kwa imani yenu, ninyi ni watoto wa hapa hapa, na tutawachukulia hivyo kama watoto wa nyumbani. Ninyi ni watoto wa nyumbani, kwenu ni hapa, na pale utakapotumwa, popote pale utakatumwa ni nyumbani. Hakuna mtawa misionari anajisikia ni mgeni, na ukijisikia ni mgeni ujue moyo wako hauko pale, na nitatilia mashaka kama utadumu kwenye haya maisha endapo utajiona ni mgeni. Na mmejifunza mengi kutoka kwa mama zenu. Mama zenu ni hawa walezi, ni hawa viongozi. Kwa sababu walivyokuja hawa masista wa Benedictine, honestly, mimi mwanzo unajua mlikuwa mnanishangaza pale mwanzoni. Unaona mtu anapanda milima anashuka, si anasema anaenda nyumbani. Yaani maana nyumbani ni kule Kigare. Naelekea Kigare, nyumbani, naenda nyumbani. Unaona? Kwa hiyo mimi nafurahi kusikia namna hiyo. Jamani naenda Dido, kwa herini, naenda Dido. Anarudi Dido ni nyumbani. Husikii mtu akisema bwana naenda sasa, naenda nyumbani Songea. Wala nyumbani ni hapa hapa. Alafu uzuri wa msione wivu wa masista wengine. Uzuri wa Benedictine wana nadhiri nyingine wanajiongezea zaidi ya ile ya Injili. Evangelical Councils. Kuna mmoja anajiongezea ya uthabiti. Uthabiti kwamba hapo alipo ndio kwake na anaweka ahadi hapo hapo. Kwa mfano kuna mmoja alikuwa anahangaika hapa, anasema Mungu wangu sasa itakuwaje? Itakuwaje endapo tena, anasema mfano wake mwenyewe, anasema endapo nitakufa hapa, nitakufa na hatuna nyumba yetu, hakuna mahali pa kaburi. Yaani kaburi la mtesa. Maana kaburi lake halioni kule Songea, halioni kule Songea Chipole, analiona hapa Same. Na hapa Same hatuna nyumba bado. Ilikuwa namtesa kweli. Lakini yani ana uthabiti hapa kwake, ni kwake. Na ameshaachana na Songea, ameshaachana na Chipole kule, kwa maana ya convent ameshaachana nayo, yuko kwenye convent ya Same. Sasa ni wapi kwetu? Endapo nitakufa nitazikwa wapi? Unajua nyie watu wa ndoa, hata ambao si wa ndoa, ambao mna nyumbani kwenu, unajua ni rahisi tu, wala haileti tatizo. Lakini kwa sisi watawa inatusumbua. Sisi hata mapadri hivi, padri anazikwa wapi? Ina akifa atazikwa wapi? Sisi tulikuwa tunazikwa kila mtu kwenye parokia yake aliyozaliwa. Na ni si kwako, ushatoka huko. Sasa utarudije kule? Na wapo kama sijui watano, sita, saba hivi wamezikwa kwenye parokia zao za nyumbani. Sasa tunahangaika, tumeshachagua mahali pamoja pa kuzikana. Sasa tunaanza kuhangaika, hivi tunaweza tukaenda kuwafukua, kuwaondoa ile masalia na kuyaleta kwenye mahali petu pamoja, au tuweke picha tu, picha ya huyo mtu. Sasa tunasumbuka. Kwa hiyo kuna discussion, mazungumzo yanaendelea, na sio rahisi kwa sababu hapo unatachi nini? Desturi na mila za watu. Hasa kwenye desturi ya Kipare unaweza kweli kumfukua mtu kumpeleka mahali pengine? Yaani tuko kwenye tatizo hilo sasa hivi. Wale ndugu zetu waliotutangulia ambao wamezikwa sehemu parokia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Kisangara Juu, ni pamoja na Kilomeni, ni pamoja na Kigare pia na Manolo au Mpepera sasa hivi. Kwa hivyo wale tutafanyaje? Tutawacha huko huko? Kwa hiyo yani tunasumbuka. Kama ninyi mnajibu mtuambie, Sisi tunasumbuka.
Lakini Mwenyezi Mungu, basi nilikuwa natoa mfano wenu, Mwenyezi Mungu akawajalia kwamba mna hiyo nadhiri ya uthabiti, na pale unapoteuliwa na kula nadhiri, kiapo chao ni pale ndio kwao. Kwa hiyo ninyi ambao mna iseme ni mama zao hawa, mama zetu tunawaita kwa heshima. Sasa ninyi hamwezi mkatuambia tena kwanza tuanze kusumbuka, oh, itakuwaje tuanze kupeleka, imetokea jambo la kutokea eti Songea. Hiyo Songea haipo tena, si mnajua eh? Wanajua. Hakuna cha Songea tena. Bahati nzuri sana katika mahangaiko, na hawa kuna vitu ambavyo nasema hii kwa sababu haijulikani sana. Katika mahangaiko ya masista tayari wameshatafuta eneo. Tulihangaika sisi kuwatafutia, sisi tulihangaika kuwatafutia, wala tukufanikiwa sana, maskini wa watu. Sasa wao wenyewe wametafuta kule chini Ishinde, kule Ishinde chini kule. Karibu na shule moja unaiona kule chini. Pale kuna convent, my friend. My friends. Pale kuna convent inajengwa kubwa, jengo kubwa linajengwa. Yaani mahangaiko yao wenyewe. Jamani, wapigeni hata makofi haya mahangaiko. Ya, kwa hiyo sasa hivi watasema wana mahali, wana convent yao. Kwa sababu uweze kusema unajua pale kuna Sterling mara sio nini. Sasa unajua Sterling ni mjini na watu hawazikwi mjini, sio? Mjini watu wanazikwa kweli? Isipokuwa kwenye sehemu kama ya makaburi kama pajua hapa. Lakini utegemei kwamba sisi tutaenda kumzika yoyote kwenye makaburi ya jumla. Kwa sababu na hii ni jumuiya kubwa. Sasa jumuiya kubwa inazikwa kwenye nani? Kwenye makaburi ya jumla. Unaona? Kwa hivyo hawa tulikuwa tunaongea habari za baraka, ninyi tunawaomba muwe baraka kwa watu. Ndio ujumbe wangu, muwe baraka kwa kila mtoto mnakutana naye, mtoto mdogo hivi, baraka. Kwa mama una baraka. Kwa ndugu zetu kama wale, baraka. Au unaenda kuimba kwenye kuimba baraka. Yaani ninyi muwe ni baraka tu. Kwenye jimbo hili mtutakie baraka. Mfanye kazi kwa kujituma mpaka karibu kwa kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu. Kazi ya Mungu mfanye kama mnajiua, mko tayari kuondoka dunia, lakini kwa sababu mnataka kumtukuza Mungu. Huo wimbo mlioimba, hiyo kizazi hicho, baraka hiyo nini? Sura ya Mungu, au uso huo, uso wa Mungu, mu preach na ku preach kwa watu wengine ili waweze kuona ule utukufu wa Mungu. Hata katika mateso kuna utukufu pale. Au wazazi mnasemaje? Hata katika mateso yale unaona pale pana utukufu. Mimi parokia niliyokaa kulikuwa na picha kubwa imechorwa pale na askari amekaa namna hii, alikuwa yani ana inaitwa mshale, sio mshale bwana. Mkuki, ifumu. Kwa hiyo nani anasema, halafu pale chini anasema hakika, yule askari anasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Eti baada ya kwamba ushafanya upuuzi wako, umeshamuua mtu, alafu ndio unasema huyu hakika alikuwa. Kwa hiyo ukiangalia ile picha, ukiangalia vizuri, ukiangalia mpaka kwenye macho, unaona utukufu. Nadhani nyinyi huwa mfiki hapa altareni hapa patakatifu, lakini mngekuja mkaangalia, unaona ni mtu amekufa, lakini unaona utukufu katika uso wake. Uso wa Bwana. Uso wa Bwana. Na kama Paulo alivyosema, Paulo mtakatifu, kwamba yeye baada ya kumfahamu Bwana wetu Yesu Kristo, basi inatosha. Haya mambo ya zamani usimuhesabie. Maana kuna watu kama ulikuwa kidogo zamani ulikuwa na matatizo yako kidogo, halafu ukawa sasa hivi au nini, au ukafunga ndoa nzuri, yani watu wanakuchukulia tu maisha yako ya zamani ulivyokuwa katika mahangaiko yako kama msichana, mahangaiko yako kama mvulana. Hawaoni kwamba umeshapiga hatua. Ile njia yote uliyopiga mpaka umefunga na ndoa yako kanisani, watu hawaioni, wanakuchukulia tu mambo ya zamani. Au sisi wanaume hasa zaidi, sisi Unajua mahangaiko ya kupita pita na nini, hata labda shuleni labda ulikuwa unazipiga kidogo ngumi, wanakuona wewe ni mchokozi tu, ni mpiga ngumi tu, kumbe ni safari ya mbali, umeshaachana na hiyo vitu. Sasa wewe ni unalinda kundi la Bwana, na hili kundi la Bwana lifanikiwe. Mambo ya ngumi hayapo kwenye kundi la Bwana. Hayapo tena. Ulikuwa na vitusitusi, havipo tena. Wewe unafanya kazi ile na nini tu. Hivyo hivyo tu. Sasa Paulo, huyu Paulo mtakatifu, walimchukulia kwamba yeye tu ni muuaji. Lakini Paulo alikuwa sio mdogo. Paulo alitenda uovu sana. Akiitwa Sauli, alikuwa ni shida tupu. Lakini Paulo bwana, katika ile safari yake ya kwenda Damasko, ambayo sina uhakika kama alifika wala Damasko hakufika, huko njiani mambo yakageuka. Huko njiani akabadilika kabisa, akawa chombo cha Bwana, akaanza kuhubiri. Haleluya, amen. Akaanza kuhubiri kwamba Yesu Kristo ni Mungu kweli na ni mtu kweli na amekufa kwa ajili ya wokovu wa dunia, kwa ajili yangu mimi Paulo. Watu wakasema, ni Paulo yule tu tunamfahamu. Ni Paulo yule alikuwa muuaji. Ni yule yule. Halafu akajustify. Ilibidi aji ameandika mara nyingi sana kwenye barua mbalimbali kwamba mimi Paulo ambaye nilikuwa hivi, sasa nimebadilika, nimekuwa mtu wa Mungu. Mimi ambaye nilikuwa muuaji, ambaye nilitesa kanisa, mimi natoa ushuhuda wangu kwamba kanisa ni njia halali ya kueneza utukufu wa Mwenyezi Mungu na ufalme wa Mwenyezi Mungu duniani. Na leo hii sasa kwenye hili neno la kutoka barua kwa Filipi, anasema mimi nahesabu mambo yote kuwa ni uchafu. Ninahesabu kwamba haya yote ni uchafu baada ya kumjua Bwana wangu Yesu Kristo. Baada ya kumfahamu Kristo tu, mimi sihesabu tena mambo ya zamani ni uchafu. Tena ametumia neno gumu zaidi ambalo kawaida watu hawapendi kulitumia sana, japo ni ukweli wa maisha. Anasema ni mavi. Mimi nahesabu mambo yote ya zamani kama ni mavi, uchafu wa chooni, baada ya kumfahamu Kristo Bwana. Na anasema sitarudi tena nyuma, mbele kwa mbele. Kila kitu ni hasara. Mambo ya zamani yalikuwa ni hasara, hata kama yalikuwa yanavutia, mazuri, ya kupendeza, lakini ni hasara tupu. Faida yangu ni Yesu Kristo. Sasa masista, mfike mahali na nyie, kama kuna mambo yenu ya kizamani hayo, useme mimi faida yangu ni Kristo, basi unaweka attention yako kwa Yesu, na usifanye kazi kwa ajili ya mtu. Yaani huko kanisani huko, yaani wazazi, nataka wazazi wasikie. Hawa hawajifanya kazi ya mtu. Kama ni kazi ya mtu, naomba muondoke leo leo. Kazi ya mtu hakuna. Lakini je, utamtii mkubwa wako kwenye shirika? Ndio. Ni sehemu ya kiapo utachokua hapa leo. Je, utawaheshimu wanashirika wenzako wote? Ndio. Utii. Na kama hutaki utii, na utii ndio unaosumbua dunia, utii. Watu hawataki utii tena. Je, utakuwa na upendo wa kupenda watu wote wa Mungu na kuwahudumia, kujitesa, hata kujitesa kwa ajili ya ili watu wapate injili. Sio ili askofu apate kuwa na nani. Kama unanihudumia mimi naomba tafadhali, yani leo leo, uondoke leo leo. Lakini kwa kazi ya Mungu tumika. Tumika mpaka maisha yako, mpaka uje ujana wako uje kuisha, uwe mzee, utakuwa umeokoa wengi katika kundi la Mungu. Umeelewa? Kipi ameshajifunza kwenye malezi, lakini na mimi narudia maneno kama mzee. Kama mzee lazima nishindilie kidogo. Sasa haya nashindilia kwamba kazi yenu ni kazi ya Injili, ni kazi ya Mungu, kazi ya kuhudumia watu, kuanzia watoto mpaka wazee, walio wazima sana na walio wagonjwa, walio unajua.
Faraja. Yaani kwa mfano mtu amefiwa, familia pale imefiwa, nini mkasali rosari pale tu, yaani mtakuwa mmeipatia familia nguvu kubwa sana ya kubeba msiba. Umeelewa? Nishaikuona hata tajiri mmoja pale Italy nilikuwa, alikuwa na mtoto pekee na mtoto akafa kwenye ajali ya gari, na gari mzee ndiye alimnunulia hiyo gari na ikamuua mtoto wake. Alilia kama mtoto mdogo yule tajiri. Kama mtoto kabisa. Kama mtoto ambaye umemfinya. Lakini yule mzee pia kutulia bwana, ni masista walikuja wakasali rozari pale nyumbani kwake. Yule mzee tukaona anachukua handkerchief anakausha machozi yake. Kwa hiyo ndio kazi yenu, kufariji watu, muwe faraja kwa watu. Na watu ambao wanateseka wako wengi, wako wengi, wala usikadhani kwamba tu ni wenye kupata ajali au nini, wako wengi. Haya ndio maneno nataka kuwaachia kwamba gharama. Kama huyu kijana alikuwa tajiri sasa, ni tajiri, alafu anasema mimi nitapata nini ufalme wa Mwenyezi Mungu? Nitafanya nini? Wewe unajua kabisa. Na alikuwa anajua huyu sio mjinga huyu kijana. Huyu kijana kwenye Injili ya Mathayo umesikia. Hakuwa mjinga, alikuwa anajua kabisa. Sasa anauliza swali ambalo na jibu lake. Nitafanya nini nipate urithi wa mbinguni? Ufalme wa Mungu? Anasema je, unazifahamu sheria? Sema nazifahamu. Kumbe anafahamu bwana. Anafahamu na sheria zote. Yaani sheria ni amri 10 za Mungu. Alikuwa anazifahamu vizuri kabisa. Usifanye hivi, usiue, usilaani, usizini, usiibe, anajua. Lakini kufahamu sheria tu inatosha? Kweli inatosha? Ukifahamu sheria tu baba, Sisi wengine hapa ni wanasheria. Ukifahamu sheria tu haitoshi. Ni zaidi ya. Hata kwa mfano wewe MC, ukijua ibada sana, ukajua ibada sana vizuri kabisa kila sheria ya ibada, je, inatosha? Haitoshi. Ni zaidi. Katekista anajua kabisa, anakuja na kupiga magoti muda wote, anajua na nini lazima alete maji kuchanganya na divai na nini, vyote hivyo anajua. Lakini inatosha? Ni sehemu tu. Na masista ni hivyo hivyo. Je, ukishaijua Injili, ukishaijua unajua neno lote la Mungu unajua. Inatosha? Haitoshi. Lazima tufanye zaidi. Na hiyo zaidi aliambia yule kijana, nenda kauze vyote, wapatie maskini, halafu njoo unifuate. Alionekana. Njia aliyopitia mliifahamu? Hiyo njia aliyo escape ni moja kwa moja. Tunasikia tu Yesu analia mwenyewe anasema kwamba jinsi ilivyo ngumu. How hard it is kwa mtu kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni afadhali kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri. Sasa tajiri anayehesabu mali. Na tajiri sio lazima uwe na mali nyingi. Tajiri ni mtu ambaye kwa mfano wewe si una kausomi kako na mambo yote ambayo umeshapata kwenye nani. Sasa ule ni utajiri. Sasa ule utajiri unakunyima raha. Unafanya kwamba kwa wenyewe tu utafanya ufalme wa mbinguni. Hautoshi. Lazima tufanye zaidi. Na ninyi wazazi, nataka tu mjue kwamba maisha ya kitawa ni mahangaiko. Ni mahangaiko. Maisha ya upadre, hata sisi hapa tunahangaika tu, ni mahangaiko. Ni mahangaiko tena ya kila siku. Every day. Watu wanakumbushana wajibu zetu, nyajibu zetu. Unajua ulichoapa siku ile? Na wao wanaambia askofu, unajua ulichoapa siku ile? Kwa hiyo tunakumbushana kuhusu kiapo chetu. Na kati ya viapo, Baba Koda anajua hilo. Kati ya viapo kuna kiapo cha kwenye uaskofu, kuna kiapo cha imani, alafu kuna kiapo cha uaminifu.
Uaminifu. Katika kiapo cha uaminifu unasema kwamba mimi fulani, nataja jina lako, nitalinda kwa nguvu yangu yote. Kwanza unaanza na mapade, utalinda mapade na nini, ni ndugu zangu katika upade na nini. Baada ya hapo unaingia masista. Nitalinda na nitawakweza, nitawaheshimu na nitawasaidia masista, yani watawa, sorry, sio masista tu, watawa kwa jumla, ili waweze kutimiza malengo yao ya maisha yao, kiapo chao. Sasa nikiwa tena mimi ndio nitakuja kuharibu maisha ya Mungu mpeleka mbali, pitisha mbali. Mimi kazi yangu ni kuwakweza, ni kuwasaidia, kurahisisha ili muweze kufanikiwa katika maisha yenu ya kitawa. Na naongea hili si kwa Wabenediktini tu, lakini kwa mashirika yote na ya kiume. Na haina maana kwamba nawasahau walei ndugu zangu, hapana. Walei tuko pamoja pia. Lakini kazi mbili ambazo askofu anapaswa kuzifanya kwa karibu sana ni hizi, ya mapade na ya watawa. Na naomba mniombee ili nifanye vizuri, hasa kuhakikisha kwamba kanisa la Same linajaa watawa wengi waweze kufanya kazi hiyo ya Mungu. Na mnaojua hii kanda, hii nyumba ya Maria Goretti sio Same tu, labda mjue hiyo, imeenea, makao yake yako Same, lakini imeenea mpaka kule Mwanza, ili mjue hivyo, mpaka Mwanza, mpaka huko ili jimbo ambalo napata tabu kulitaja kile Singida, Kuja hivi Mbulu, Mbulu, hata kama hatuna makao huko Arusha na Moshi, lakini ni sehemu yetu, Na kule Tanga. Alafu tukipata msichana ambaye anataka kuwa mtawa, hata atoke Sumbawanga tunampokea, lakini anakuwa ni wa nyumba hii ya Maria Goretti, na ni mmoja, utakuwa mmoja wetu hapa. Hakuna tena cha Sumbawanga. Kwa hiyo kama wazazi, labda wakati kama kuna likizo, mimi sijui maisha ya masista, lakini kama kuna likizo labda, lakini la sivyo ni hapa hapa, na nyie mtakuja kumwasalimia hapa hapa. Mbarikiwe sana.